A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi binadamu mnaonisikiza, mnaofuatilia mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abrahamu Wekesa, nimewaletea mawaidha haya yanayohusikana ama yanayohusu shiriki. Shiriki ni haramu na shiriki imebeba vipengele mingi, na nikaeleza ni kipi kinacholetea mwana wa Adamu kujiingiza katika shiriki. Nikawaelezea kipindi cha kwanza part 1, nikaeleza na kipindi cha pili part 2. Nimemalizia, nimeeleza ufukara, tamaa na miujiza, na pia kuna kipindi cha tatu part 3 ambacho tutaelezea kuhusu miujiza, yaani kuhusu kusifiwa, sifa. Kuna wale watu ambao wanatafuta CV ama kusifiwa vyeo kutumia njia za shirikina. Pia nitawaeleza muweze kujua ni watu wagani hao wanaojihusisha katika njia hizo, ni kina nani wanaotafuta hizo njia za kujihusisha, wanazotafuta hizo sifa kutokana katika shiriki. Kwa maana shiriki kwanza ni haramu, shiriki ni haramu. Na pia nikazungumzia tamaa, nikazungumzia ufukara, tamaa, na pia nikamalizia katika kipindi cha pili nikazungumzia miujiza kutoka kwa watumishi wetu wanaokutumikia, na yale miujiza wanayoitoa sio ile miujiza ile Bwana Yesu alikuwa anaitoa. Miujiza wanayoitoa ni ya mapendeleo yao, ni ya matamanio yao na mapato yao na biashara zao, sio ile miujiza ya Bwana Yesu aliyoomba samaki tatu ikalishwa watu 1000, akaomba mkate ikawa mikate, akaombea samaki watatu. Na kwa hakika kama ni miujiza ya wanayoifanya kwa hakika ni ya Yesu Kristo, ya kuponya vipofu, ya kuponya viwete. Kama ishara hizo wako nazo kwa uhakika, waende wakaponya wale vigonjwa wa kweli wa haki kutoka kule hospitalini, waponye watu, na njaa ingekuwa inaua watu Kenya kila kona, njaa iko, na tena ni njaa kali sana, kiangazi iko. So ingekuwa ni wanatoa miujiza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama ni ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wachukue samaki watatu waweke pale mbele kwa meza, wakaombe hizo samaki tatu ziwe samaki 1000 zikalishwe watu wale na washibe, waweke hadharani mbele ya watu. Kwa hakika kama kabisa wanatoa miujiza ya haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni ishara zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu, wafanye hivyo ili watu wasije wakazama na kupotea. Waende hospitalini, wale wagonjwa wako vitandani wakawabebe, wakawalete, wakawaponya, hata waombe huko hospitalini wote waponywe, kama ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ishara wanazozifanya. Lakini ikiwa kama ni yao, wanaleta viwete vyao wamejitengelezea kule, wengine wamelipwa, wanaponyea huko, wanawatengelezea kule, wanakuja kupiga pale mdomo rapa papa saraka takata babu, hiyo kwa hakika siku ya kiyama wataingizwa motoni, na hao ndio watakuwa kuni zenu kama nyinyi washirika. Hao ndio watakuwa kama kuni zenu. Kwa hivyo nyinyi washirika, mnapotafuta miujiza, jueni ni miujiza gani, ni wapi mnatafuta miujiza, kwa sababu saa juu ya ukame, umaskini, ufukara, ukame, kiangazi ya njaa, kila mtu anatafutia masilahi yake na mapato yake. Kila mtu anatafuta kwa ajili ya familia zake, anatafutia familia zake. Lakini wewe ukijiweka pale na shida zako, hata Yesu alisema kuwa ya kwamba nendeni, imani ndiye inaponya, sio hiyo miujiza yao ndiye inaponya. Kwa hivyo kama miujiza wanayoifanya ni kwa ajili ya Yesu Kristo, wanafanya kama vile Yesu alisema, waweke wazi samaki, waombe samaki moja, mkishuhudia wawe wengi, mkule mshibe, na watangazwe kama vile wanatoa hizo miujiza zao za kuangusha watu kanisa mzima. Yesu hakufanya mambo kama hayo, bali Yesu alikuwa anaponya watu, anaombea watu, wanaponya. Yesu alikuwa anafufua watu akisema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya yote ninayofanya si kwa mapenzi yangu, bali ni kwa mapenzi ya nani?
ya Mwenyezi Mungu aliyenituma nije nikafanye hizi ishara. Na ishara zake alikuwa anazifanya kwa sababu ya nini? Watu wengi walikuwa wanapinga kwa ya kwamba yeye sio mtume na yeye sio nabii wa Mwenyezi Mungu. Sio yeye tu ndiye alifanya ishara. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya miujiza ya kutosha. Nabii Musa alifanya miujiza alayhi salam. Nabii Yunusu ni miujiza, alikaa katika tumbo la samaki. Nabii Ayubu, manabii wote aliwaletea ishara za miujiza, wakifanya miujiza ili binadamu waweze kuamini, kwa maana mwanadamu ni kichwa ngumu, mwanadamu haongozeki. Ndipo Mwenyezi Mungu alipokuwa anachagua waja wake, lazima waoneshe ishara za haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata kina Firauni walikuwa wanafanya ishara, but ni ishara za kishirikina. Kwa hivyo ni vyema we mwanadamu ukae makini na ishara na miujiza unayoitafuta kanisani na miujiza unazotafuta kwa watu viongozi, sijui kina mashehe wanao. Kuna wale mashehe wanafiki, ndugu yangu, ni vilemba tu wamevaa wamejifunga, lakini ni wanafiki. Ishara wanazotumia ni ishara za majini na kupotosha watu. Kwa hivyo kuwa makini sana na ishara, kwa maana kuna yule shekha anatoa ishara, anaponya watu, yeye anapatiana mali, yeye anaombea wagonjwa, sijui wa vyote nini, ufukara, anakuambia upeane jina lako, jina la mama yako, la dada yako. Huyo jua ni shekhe wa kishirikina, huyo ni mshirikina. Na kwa hivyo kaa makini na miujiza na shida zako zisije zikakuangusha pali pabaya. Ndugu wapenzi, sijakuja kuhubiri, bali nimekuja kuwakaribisha kwa akaunti yangu, kwa channel yangu. Nishamaliza kuhubiri, mawaidha yako tayari ready kwa YouTube yako, part 1 na part 2, na tutamalizia part 3, tutaongeza na part 3 na mengine, kwa maana kipindi ya ushirikina lazima tuifafanue, kila mwanadamu aweze kuielewa kwa undani na aweze kuelewa ishara zake na aweze kuelewa kwa nini wale wanaojiingiza kwa ushirikina ni vipi, ni nini wanachokifanya. Wanafanya mambo kadha wa kadha ili hizo alama ukizifanya ili uweze kuonekana kwa ya kwamba wewe ni muhusika wa kile chama. Kwa hivyo ndugu wapenzi mnaonisikiza, mawaidha hayo yako tayari. Ndugu wanadamu nyinyi wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawakaribisha kwa channel yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.